Kutokea hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi, tumeshuhudia Young Africans ikiondoka na alama zote tatu na magoli 3-1 dhidi ya Geita Gold. Niko hapa na Sauti ya Radi, Mwamba Malila, Baraka Addison Mpenja, tusimulie namna ambavyo ilikuwa, namna ambavyo wameshuhudia alama tatu zikielekea upande wa Young Africans, lakini nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari hao wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia ninazo habari za K4 Security, mabingwa ulinzi. Baraka Addison Mpenja analindwa na K4 Security. Habari?
Safi.
Hongera kwa kazi nzuri.
Hii umeitoa wapi? Dubai?
Hii nimeagiza na Silent Ocean.
Umekuja na Silent Ocean. Umepoa. Suti maridadi. Wilson, waoneshe watu bwana suti wewe, umependeza.
Imepoa? Bana, hii nimeagiza kutoka Silent Ocean kutoka Dubai.
Maua mazuri safi. Umependeza. Ah, umeniweza.
Asante.
Niambie, leta maneno.
Ulikuwa ukitutangazia mtanange wa Young Africans dhidi ya Geita Gold, magoli 3-1, ilikuwaje?
Ndio. Kwanza ilikuwa ni mechi nzuri ambayo Geita Gold walikuja na game approach nzuri. Unajua Fred Felix Minziro, baba majeshi, kata lai ya majeshi huyo, moja kati ya makocha wenye uzoefu mkubwa sana na soka la Tanzania. Ameshacheza mechi zenye pressure dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, zile unazungumzia top 3 clubs katika soka la Tanzania. Wakapata goli kupitia kwa Elias Maguri. Goli zuri ambalo screen protector amepigwa tobo. Sio goli tu, yani Djigui Diarra amepigwa tobo. Chubwi, mpira ukapita. Wakati na anticipate kwamba inaenda kuwa ni goli kwa sababu ilipigwa pasi ndefu kutoka katikati. Kwa hiyo Dickson Job alikuwa kama amemuona Maguli anakuja, akamtazama Djigui Diarra, lakini akakosea timing kidogo, ambao Maguli akaenda akamwekea konga ile fair challenge. Kuja kushituka, Maguli yuko mbele. Djigui Diarra anatoka kwenye engo ngumu, ila anataka kuzuia mpira, akapitishwa mpira chubwi.
Ukapita.
Sasa yule aliyepigwa tobo sio goalkeeper tu, ni Djigui Diarra, best goalkeeper wa ligi. Ilikuwa goli zuri sana ambalo nimeona kwenye mitandao watu wanaliposti.
Tayari umeshalitendisha.
Bwana, kwamba watu mnasiri, kumbe mtu kapigwa tobo hamsemi, mnasiri kubwa watu. Watu wanaposti, hasa wapinzani wa Yanga, watani wa jadi, tobo tobo. Lakini wachezaji wa Yanga wamemlipia Djigui Diarra kwamba brother, tobo umepigwa, ingawa haifutiki yenyewe ipo tu. Ipo tu, lakini wakamfutia, wamepata magoli matatu mazuri. Wameshinda, wamechukua alama 3, alama 65 kileleni, alama 8 nyuma ya mpinzani wao Simba mwenye alama 57. Kwa kweli anayemfuata kazi ngumu sana kumzuia mwananchi kutetea ubingwa. So far wana asilimia 75 za kuchukua ubingwa tena msimu huu. Ni ngumu sana kuwazuia.
Kwa namna ambavyo tumeshuhudia Young Africans kipindi cha kwanza ni kama ilikuwa ikistruggle kufunga, lakini punde tu kipindi cha pili magoli mawili ya haraka haraka. Nini ambacho kilifanyika ama zile sababu ambazo umefanya Nabi, nini ambacho kilikwenda kuongeza?
Mimi sina wasiwasi sana na Nasruddin Mohamed Nabi, kocha wa Yanga, amekuwa superb sana kwenye game reading, kusoma mchezo. Of course, kipindi cha kwanza walipata ngumu sana kujaribu kufungua milango ya Geita Gold ambayo ilikuwa imefungwa na walikuwa wanacheza solid, wako compact katikati, wako wengi, so kuwafungua ilikuwa inahitaji maarifa makubwa ambao wachezaji wa Yanga wali struggle sana. Lakini second half Nabi akaingia dressing room akatengeneza mkakati wa pili, kwanza washambulie kwa kasi, wa press kwa nguvu, na walivyoingia kipindi cha pili tu dakika ya 48 wakawa wamepata goli ambalo walikuwa wanawaendea Geita Gold kama mafuriko, yani kama nyuki, unajua Geita wanashangaa jamaa wanakuja, inapigwa cross na Joyce Lomalisa, inamkuta Kennedy Musonda ambaye alipoteza nafasi kipindi cha kwanza, anapiga kichwa kizuri, anafunga goli la kuongoza, la kusawazisha. Of course Yanga wanarudi mchezoni, na baada ya hapo ni kama wamechokoza zaidi. Dakika mbili baadaye, dakika ya 50 wanafunga goli la pili kupitia kwa Clement Mzize ambaye anaupata mpira ambao Abdulswamad Kasim Hasgat alifanya makosa, alizembea ku clear mpira, ukamkuta Dr. Khalid Aucho akaumega kwa mguu na kuukataa, yani don't touch me. Ikamkuta Kennedy Musonda akafiki mpira, goalkeeper Yusuf Abdu Ali akajaribu kudaku kamponyoka, goal poacher as usual. Miaka michache mambo makubwa. Sina hakika kama ni maneno kidogo, pesa nyingi, sina hakika kwa Mzize, ndo kwanza naanza.
Anafunga goli zuri kama kawaida yake. Second balls zote katika eneo la sita lazima atakufunga. Clinical finisher. Mchezaji mzuri sana Mzize, ni hazina, ni fahari ya Yanga, ni hazina kwa taifa. Wote striker. Nafikiri tuna mengi ya kufaidi kama atabaki kwenye discipline ya mpira. Unajua mpira una nidhamu yake. Akitunzwa kwa nidhamu na yeye mwenyewe akajitambua na kujitafuta kufika mbali zaidi. Nchi na striker. Ina striker.
Na kwa taarifa ambazo kama ulikuwa fahamu, Baraka Addison Mpenja, leo kwenye magoli matatu kuna MM3, yani Musonda, Mzize na Moloko.
Naam. Kweli.
M ipi ambayo imefunga goli imekufurahisha zaidi?
Nafikiri goli zuri ni la Morocco. M. Tena umenikumbusha kitu kizuri. Una akili eh? MM. Wa kwanza Musonda, wa pili Mzize, wa tatu Moloko. Triple M zimehusika kwenye magoli. MMM. Goli la Moloko mimi kwangu mimi ni sababu. Unajua ule mpira ni wale wachezaji wasiokata tamaa. Kwamba uona mpira mpinzani akalazimisha kwenda, hakuwa na uhakika kama angeweza kuupata ule mpira, but hakuwa na press. Beka anataka kucheza mpira ukamgonga kifuani ukaenda mbele. Sasa mbio mkishaanza kukimbia Morocco mkamati akasogeza ya kwanza ya pili. Mimi kwa akili yangu nikahisi kabisa huyu bwana anampigia pasi Mzize kwa sababu alikwenda mstari mmoja na Mzize alikuwa kwenye position angekata tu, Mzize alikuwa na press na kwa ni goli. Lakini Morocco wakati mimi naamini kabisa anamwekea Mzize na goalkeeper pengine akahisi anamwekea Mzize, kipa anakwenda chini akaipiga juu kule. Magoli magumu sana anafungwa kwenye tight angle. Inahitaji calculation nzuri ya mchezaji kwamba nauweka ule mpira pale 99% naenda kufunga. Katika nafasi ambayo angepoteza watu wangemlaumu kwamba kwa nini asingemchezea Mzize, lakini yeye alikuwa na uhakika na decision kwamba nina decide kupiga 100% na score, na ameenda kuscore juu ambako watu wengi hawapendi kupiga. Fantastic goal linafungwa na winga ambaye binafsi sasa hivi ukisema mawinga hatari na bora katika ligi ya Tanzania, Jezi Moloko anasema Yesu wa Kongo yuko katika top 3 direct player, mshambuliaji wa moja kwa moja, ni hatari kweli kweli. Na kuna wakati aliflop watu wakaanza oh, maneno maneno, labda Magomeni mipango imekuwa mingi, labda Manzese kule kuna mipango mipango. Unajua mpira una mambo mengi bwana.
Wanahusisha na mitaa pia.
Wanahusisha na mitaa.
Bana Mwamba Malila, asante, mimi nikuache ukapumzike.
Lakini mambo yakawa ni mazuri. Burudani burudani burudani. Safi.
Bana, huyu ni mashabiki.
Penja.
Huyu ni Mwamba wa Malila, Baraka Addison Mpenja alikuwa akikuletea matangazo moja kwa moja kupitia Azam TV pale. Natumaini utakuwa umeenjoy. Amesimulia namna ambavyo magoli yamefungwa. Mimi naitwa Latifa na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.